Siwezi nika give up. Bado naenda mbele tu, lakini naamini siku moja muziki wangu utanilipa na utanipea manufaa fulani.
So labda sisi audience ambao tukufahamu tukuweke wapi? Tukuweke kwa ma upcoming ama tukuweke kwa ma legend wa muziki?
Kokote kule mtakao niweka, kokote kwa mtakao niweka, lakini mimi ni kazi yangu tuende mbele, kazi yangu itakuwa mbele zaidi na
Yeah, 4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so 4 to 1 deep in KRC, K-Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Tuko maeneo ya K-Town on Masai, kwa mwamba hapa itakuwa poa akiintroduce peke yake. Bro, ni aje?
Poa poa.
So vipi, unaweza kuintroduce pale audience wakujue tu unaitwa nani, umetokea wapi? Na kitu gani unajishughulisha nacho sana hapa kambi?
Naitwa Geno Mosena, nimetokea Kongo na sasa niko Turkana Kakuma Camp. Najihusisha na sanaa ya muziki, mimi ni msanii.
So labda tuanzie hapo tu kwa sanaa ya muziki. So kitu gani kikushawishi wewe kuanza kazi hii?
Nimefanya kazi ya muziki kwa sababu ni kipaji nimezaliwa nacho na nataka kuwapea watu matunzo kwa namna mbalimbali. Yeah. Walioumizwa na mapenzi, wanaopenda maisha real na vingine kadhalika.
So kila kitu kikianza kuwa kiko na challenge na shida ambazo mtu anapitia. So wewe ni challenge gani ambazo unapitia sana wewe katika kazi yako?
Unajua si wasanii tusiokuwa na management, inabidi tufanye kazi kwanza ili tuinue kazi nyingine ya muziki. So ni hiyo tu, tunajilipia studio wenyewe, tunafanya mambo hapa na pale, tunajituma wenyewe. So hizo ndo challenge sisi tunapitia saa hii.
So labda ninukutu maneno yako kidogo, nafikiri challenge hapo ni support ya pesa, vitu kama hizo.
Yeah.
So labda nikuulize swali moja, tu very different na challenge. Ukianza kazi hii, kwa zile achievement ndogo ambazo ushakupata, tuseme hivyo, ile mafanikio fulani so ushapata. So ni unaweza kutaja mafanikio mawili ama matatu ambayo umeweza kupata kupitia sanaa hii ya muziki?
Tangu nianze muziki hakuna mafanikio yote yenye nimeshawahi kupata, lakini na siwezi nika give up. Bado naenda mbele tu, lakini naamini siku moja muziki wangu utanilipa na utanipea manufaa fulani.
So labda sisi audience ambao tukufahamu tukuweke wapi? Tukuweke kwa ma upcoming ama tukuweke kwa ma legend wa muziki?
Kokote kule mtakao niweka, kokote kwa mtakao niweka, lakini mimi ni kazi yangu tuende mbele, kazi yangu itakuwa mbele zaidi na mafans ndo wataamua wanipe place gani, kama ni upcoming, kama ni legend, kama ni gani, kama ni gani, lakini mimi nafanya kazi kwanza.
Okay.
Yeah.
So tukikuita legend ni poa, tukikuita upcoming ndio poa sawa.
Iko sawa.
Nakubali sana. So motivation yako iko poa na spirit yako iko poa zaidi. So kuna swali moja hapa. Nafikiri wewe ni msanii ambaye umejoin sijui ni Golden Family kulingana na fununu na watu ambao tunasikia, so unasema tu ni mtu ambaye umejoin Golden Family. Labda unapotoweka wazi hapa tuelewe zaidi ni Golden Family ulijoin ama ni kundi gani?
Hapana, mimi siko Golden Family. Hapana, Golden Family iko na wasanii wake na mimi nafanya niko peke yangu, nafanya muziki wangu mimi kama mimi. Ya, lakini ni kitu tunashare kitu fulani na viongozi wa Golden Family kama vile idea fulani. Yaani tunashikana tu mikono vitu kama na hivyo, lakini siko Golden Family.
Wow. So bila kusahau naweza kuuliza swali moja hapa. Kwenye mwezi huu ambao unakuja Januari kuna competition na Secret of Future ambazo zinaendelea. So wewe kama msanii umejiandaaje kuhusu hizi competition?
Niko tayari kwa hizo competition, niko tayari na nitajaribu na mimi kuzipigania. Nione nafasi yangu iko wapi. Yeah.
Nakubali sana. So spirit yako iko poa, nafikiri kwa nguvu hiyo ambayo umeanza nayo nafikiri utafika mbali sana. So kama young artist nafikiri competition inakuwa ni tough na iko hard sana. So unaweza competition za wale award watatu ambao watakaoshinda tena ndio unaanza kuchukua award yenyewe kubwa. So huwa ndio unaishia kwa hizi michujo za kwanza ama unafika kabisa final kwenyewe?
Nafika paka hapo juu, paka hiyo final competition nitafika hapo.
Unachukua award.
Nachukua award.
Nakubali sana. So Furuza, kuna wasanii ambao nitawatoa hapa afu unitajie wawili waweke ndani, watatu ama wengine mmoja ni wasanii watatu. So niko na Evlo, niko na Khalifa, niko na Young Future. So kwa wasanii watatu toa mmoja, bakiza wawili, na wao wawili ambao utakaobakiza weka mmoja namba 1 na wengine weka namba 2.
Mimi nitabakiza na mmoja kwa sababu mmoja ndo namjua na nishawahi kusikia kazi zake ni Young Future. So hao wengine si wajaji wala sisemi kama ni wasanii wabaya, nao wanajua kazi vile vile, lakini huyo Young Future ndo mwenye mimi najua na naweza nikataa mtu mwenye mimi najua. Yeah, ndio maana nimemweka Young Future.
Wow. So wewe kama msanii unajiona wapi baada ya miaka 2, miaka 3 kutoka sasa?
Najiona mbali sana maana nakubali kazi yangu.
So unafika mbali.
Nafika mbali sana.
So kwa level yako ambayo utafikia, tukulinganisha nani msanii wa kambi ambaye ni legend?
Hapa kambi. Hapa.
Eh.
Ah. Hapa kambi sijaona kweli.
Wote wote wapiga chini.
Sijaona. Sio kama najisifu, lakini sijaona. Maana Watu wote wako kwenye level moja, watu wote wanajitahidi kutoka nafasi yenye weko waende nafasi nyingine ya juu. Yeah, yani sisi wote tunapambania nafasi fulani.
Wow. So kwa mtazamo wako wa miaka 2 miaka 3 baadaye, ni msanii yupi ambaye ni mkongwe hapa kambi ungetamani kupiga naye collab wewe?
Ya, wasanii ni wengi, lakini mimi najua kuna Young Bad. Young Bad ni msanii mzuri. Ya, anatoka Golden Family. Hata kuna msichana mmoja fulani hivi anatoka na Golden Family kama Angel hivi kama sikosei. Yaani msanii mzuri, kuna wasanii wengine, kuna Belani, wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi na wanafanya vizuri, wanajitahidi na waendelee kujitahidi.
Kubali sana.
Yeah.
So, neno moja kwa audience ama fans ambao wanakubali, unawaambiaje ili wazidi kushika mkono wasikuache kabisa?
Mafans wazidi kunishika mkono na wasisahau niko na video nimetoa Maumivu iko YouTube kwa channel yangu. So waende waangalie, wa subscribe, wa comment, maana maoni yao ndio itanifanya mimi nisonge mbele kiasi. Yeah.
So wewe kama msanii uko social media accounts, na kwa hiyo social media accounts zako unatumia jina gani ili watu wakizidi wakikutafuta wakupate kwa urahisi zaidi?
Kwa akaunti yangu natumia Geno Mosena. Hiyo ni jina yangu kabisa, Geno Mosena. Ni hata mtu akiandika Mosena kwa YouTube atakuwa ananipata hapo. Kwa Facebook atanipata, Instagram, Spotify, kokote kule atanipata. Niko mahali yote.
So umejipanga kote.
Mimi nimejipanga, niko sawa mahali yoyote.
So unawaambiaje wasanii wenzako ambao bado wanakuja kuja, unawaambiaje pia ili wajipate wasiregerege bana, hii competition ni tough?
Mimi nawaambia wafanye kazi. Wafanye kazi. Tunaona support ya hapa Turkana kwa mziki iko down. Lakini wasi give up, wako na vipaji, wafanye kazi, wafanye kazi kabisa. Kazi ya mtu ndio inalipaga. Na mtu anapataga support kupitia kazi yake yenye anafanya. Mtu akiona kazi yako ndio utapata support. Na kama haoni kazi na unaisifu kama wewe ni msanii na kazi hakuna unaonesha, au usitegemee support.
Nakubali sana.
Usitegemee support kabisa, usitegemee support.
Wow, thank you for time and I appreciate that, bro.